Watazamaji wa Twende Jikoni, tumetoka jikoni sasa tuko mezani. Mbele yenu hapa mnamuona kwa majina.
Aha. Ndiyo, ndiyo. Naitwa Joramu Nkumbi, ni jina langu, na ninafurahi sana kuwa pamoja nawe Zinat. Mambo ya chakula, mambo ya maakuli, wanasema kula ibada.
Naam.
Na mimi nasubiria ni
Ibada uitekeleze vizuri kabisa.
chakula hichi kinavyoonekana kitakuwa kina ladha taanusi, yani ladha ya kupendeza.
Leo bwana hapa watazamaji wa Twende Jikoni, leo tutajifunza Kiswahili. Nimepata neno tayari, taanusi. Sio nitafute kalamu na karatasi kabisa hapa.
Ehe. Au usipate tabu, tuko mezani.
Sawa sawa.
Ehe.
Karibu sana, tuko ndani ya Twende Jikoni. Hiki ni kipindi ambacho tunajifunza mapishi na pia tunajifunza na ukiachana na mapishi ni kile ambacho umekuja nacho wewe hapa.
Asante sana. Mhm. Mm.
Niliwaambia watazamaji wangu kwamba kutakuwa kuna mgeni ambaye atatufundisha mambo mengi sana leo.
Aha. Mhm.
Na hopefully watategemea vitu vingi sana kutoka kwako.
Sawa sawa,
Mimi naitwa Zinat kama nilivyokuambia awali, na mimi ndo host pamoja na mpishi wa kipindi wa chakula hichi cha leo hapa.
pasina shaka. Mhm.
Na mezani tuna wali wa nazi pamoja na hii kalamari ama ngisi, mchuzi wa ngisi mtamu sana.
Aha. Wali nazi. Ah,
Ukiangalia utakuona kuna mahindi matamu, kuna mahoho, lakini najua utakuwa hauna allergy na kitu chochote.
naona hapa. Eh. Hapana, mi nakula kila kitu isipokuwa labda sumu tu.
Tu. Hao ndo watu ambao ni wazuri sana.
Ehe. Eh, eh.
Chakula gani unapenda?
Ah, napendelea kula wali samaki.
Kwa sijacheza mbali kabisa leo.
Kwa hiyo hauko mbali na ufalme. Napendelea mambo ya pwani hivi. Tena wali na ngisi, wali nazi ngisi, msema kweli mpenzi wa Mungu, mara ya mwisho kula hivi ilikuwa Tanga, barabara za namba ile, sikumbuki mgahawa ule jina lake, lakini nilikula wali nazi kwa ngisi.
Oh, no. Wali na ngisi, okay.
Ehe, ehe. Kwa hiyo
Ni chakula ambacho nimekukumbusha leo mbali kidogo, nimekurudisha nyuma.
mbali enzi hizi ni kule Tanga Ekenford, nikiwa na nimemaliza kidato cha sita vile nafundisha part time au kwa muda. Sasa nilikuwa nikimaliza vipindi naanza kuzunguka zile barabara za namba.
Okay.
Ehe, na pale nilipojua kwamba watu wa Tanga si haba kwa mapishi wala mpaka wajiramba.
Karibu sana Twende Jikoni.
Asante sana. Asante sana.
Okay, na chakula gani ambacho sawa unakula vyakula vyote lakini kuna vyakula ambavyo havijawahi kukuingia kidogo, unakula lakini havijawahi kabisa kukaa upande wako.
Ndiyo, ndiyo. Labda kujaribu jaribu cheese, siagi. Nilitaka sana ni ile ile, lakini kila nkila sisikii ule utamu wake. Jaribu jaribu nilivyotoka nje ya nchi, wenzetu wanapenda sana hiyo cheese, lakini kila nikiila sisikii ile ladha yake.
Ladha yake, okay.
Ndo najiuliza watu wanapendea nini hii cheese?
Cheese.
Labda mazoea yana taabu, ningekaa kaa nikuzoea, ningeanza kufurahia, sina hakika.
Sawa sawa kaka Joram.
Aha.
Soka tumjue leo Joram ni nani?
Aha. Kwa ufupi Joram, labda kusema ni Mswahili tu Mlumbi ambaye anafanya jitihada ya kuwa raia mwema. Kwa hiyo labda kama siku nikiamka Hamadi, watu wakapata kusema la, Mlumbi yule Mswahili Joramu amekuwa raia mwema, mi nitashukuru sana.
Nini maana ya kuwa raia mwema?
Raia mwema ni kuwa na tija katika jamii inayokuzunguka.
Karibu.
Tuanze kula kabisa.
Kama utakavyopendelea, tukaongea tukala, lakini lazima tule.
Ehe, basi kwa sababu kula ibada, tuombee na chakula kabisa.
Haya, tuombe.
Mi niombe ama wewe unaomba?
Utaweza kuomba wewe pia.
Ehe, Bwana Mungu tunakushukuru kwa ajili ya chakula kilichopo mezani.
Amen.
Nashukuru kwa sababu ya mpishi Zinat. Naomba ukibariki chakula hichi, kitakase, napokwenda kukitumia kafanyike kuwa afya na uzima mwilini.
Amen.
Amen.
Aha.
Haya. Kwa hiyo ni raia mwema ni yule ambaye anaacha alama au tija katika jamii yake, ambaye anaweza akaifanya jamii iwe nzuri kuliko alivyoikuta. Kwa mfano watu kama akina Mwalimu Nyerere wale wameondoka, wametuachia vitabu, sisi tutapata kuwasoma. Wakina Shaban Robert wameondoka, wale raia wema walikuwa si wachoyo, maarifa yao kutugawia, hekima zao kutuachia, na walitengeneza njia watu wengine waziendee. Kwa hiyo kama na mimi nitabahatika siku moja nichorechore njia namna hii
Na ni kuna kitu nataka ukigusie jamii kwenye sehemu fulani.
aha, katika jamii, kama nitaweza kufanya hivyo, basi hapo nitakuwa raia mwema.
Raia mwema.
Raia mwema hachukui tu katika jamii,
Karibu sana Joyce pia
raia mwema anarudisha katika jamii.
katika jamii.
Chakula kitamu sana hichi, ha?
Asante sana.
Chakula kitamu, ladha yake taanusi. Hii sharubati ya namna gani?
Asante sana.
Sharubati tola tola ya mchanganyiko eh?
Tola tola.
Eh?
Leo bwana mpenzi mtazamaji wa jikoni hapa leo ni Kiswahili.
Eh? Naona kuna majani ndani yake huku eh?
I see.
Okay. Hii ni mojito moja ya zabibu tamu.
Zabibu tamu.
Eh.
Lo, nakunywa sharubati ya nini?
Ya zabibu tamu.
Ya zabibu tamu. Ehem, na majani yake.
Bwana Joram, tumeona pia una baadhi ya vitabu umeshaviandika. Una vitabu vingapi mpaka sasa ambavyo tayari umeshaviandika?
Nimeandika vitabu 6, ndio ile ile katika jitihada za kuwa raia mwema. Sijafika kuwa raia mwema, lakini ni katika jitihada. Ni kama mtu ambaye anaanza zile mbio zenyewe, mbio za muda mrefu sana.
Sawa sawa.
Kwa nimeandika kitabu kinaitwa Ulumbi na Walumbi. Ulumbi ni uhodari wa kuzungumza lugha kwa ufasaha. Alafu mlumbi ni mtu mwenyewe hodari.
Mwenyewe hodari.
Huyo Bingwa na kamange katika kusema, huyo anaitwa mlumbi.
Mlumbi.
Kwa hiyo nikitaka kusema Zinat anazungumza lugha kwa uzuri, nasema Zinat ni mlumbi.
Ni mlumbi, ni hodari.
Ni hodari katika kuzungumza.
Okay.
Kwa hiyo naweza nikakuzungumzia nikasema Zinat si kana kwamba amevaa mavazi yanayompa wagivu, yani muonekano mzuri, lakini Zinat ni mlumbi.
Ni mlumbi.
Ni mbeja mwenye umbeja.
Wagivu nao manake?
Wagivu ni muonekano mzuri, Muonekano wa kupendeza.
Muonekano mzuri.
Sasa huyu alivaa hilo dira lake limempa wagivu.
Wagivu. Oh, okay.
Ama alivyojitanda kanga yake hapa, kama wewe ulivyotekelezea hapo, mavazi yako yamekupa wagivu.
Wagivu.
Na saa hiyo ulioivaa imekupa wagivu, muonekano mzuri wa kupendeza.
Wagivu. Okay.
Kwa hiyo kitabu hiko nimekiandika kwa sababu Waswahili wazuri wanakwenda wakipungua siku hadi siku. Hatusemi sisi kama walivyokuwa wakisema kina Shaban Robert. Hatusemi sisi kama walivyokuwa wakisema kina Kezi Lahabi. Walumbi wale mabalagha. Balagha ni mtu pia mwenye ushawishi katika kuzungumza.
Mwenye ushawishi. Okay.
Kwa hiyo mabalagha wanapungua katika jamii ya Waswahili. Na sisi tunaenda tunakuwa Waingereza wadogo wadogo.
Maana sasa hivi Kiswahili kidogo, Kiingereza kinaingia hapo katikati.
Sasa utapata tabu hata ya profesa chuo kikuu. Kuzungumza kwake achanganya Kiingereza mule Kilatini. Ndio fahari ya usomi. Lakini Kiswahili cha mtatiza. Mimi nimekutana na profesa anafundisha katikati ya mambo yake, anauliza watu, na yeye ni Mswahili. Anauliza hivi concentration maana yake nini katika Kiswahili? Ni profesa huyo chuo kikuu.
Profesa.
Anatatizika kupata maneno ya Kiswahili. Sasa unajua ni tabu. Tena ni tabu si ndogo, tabu ya mfinyanzi kulia gaeni. Najua mfinyanzi anatengeneza vyombo vya udongo, sivyo?
Ndio, ndio.
Lakini yeye ukimkuta anakula chakula, anakula katika vigae, yani vile vyombo vya udongo vilivyovunjika vunjika. Ndio Mswahili wa Tanzania, Kiswahili kimetoka hapa. Sisi ndio tunaweza kukitamka kuliko mtu mwingine yeyote.
Yeyote.
Lakini msomi Mswahili afaa kutafuta maneno ya Kiswahili.
Okay.
Mtu mmoja anasema roundabout kwa Kiswahili maana yake nini? Mimi namweleza kikuta.
Kabla hujaendelea kwanza, nikukatishe kwanza.
Naam, naam.
Ulijifunzia wapi hichi Kiswahili? Ni hichi hichi ambacho tumesoma sisi mashuleni ama uliingia deep zaidi? Nimeingiza Kiingereza tena.
Usijali.
Uliingia deep zaidi kwenye masuala zima ya kujifunza Kiswahili?
Wanasema ingawa Kiswahili lugha ya mama yangu, lakini wanasema mtafuta cha uvunguni sharti ya inama.
Sharti.
Kwa mimi nilipoenda Tanga ndiposa niligundua kwamba mimi Kiswahili changu cha kimaskini, Kiswahili changu duni. Nilikutana na mzee mmoja jina lake kulihifadhi. Mzee yule anacheza bao, anawafunga wazee wenzake huku anawatania kwa maneno mufti. Anatumia ladha ya maneno yale, anaweka msamiati, anaweka nahau, anaweka methali, anawatania hivi, lugha yake ya kupendeza sana. Na yeye si mtu wa kisomo. Nikasema lau kama na mimi ningeweza kuzungumza kama huyu mzee wa Tanga, nitafurahi sana. Kwa hiyo nilipata pashawa la moyo. Unajua pashawa ndo passion.
Shawa la moyo,
Au pashau la moyo, msukumo, shauku kutoka ndani.
Shauku. Okay.
Nikasema Kiswahili lugha ya mama yangu, lakini nitafanya jitihada.
Nijue.
Basi nikaanza kuchakura chakura. Kuchakura, unaona kuku wanavyofanya, kuvipatia vyakula vifaranga vyake, anachakura yule kuku.
Kufanya tafiti.
Na mimi nikaanza kufanya chakura chakura kama ile ya kuku, kusudi niipatie roho yangu chakula au moyo wangu chakula. Sasa kila kitabu cha Kiswahili ambacho ningeweza kupata, kamusi ile ya Bakita, kamusi ya Tuki, kamusi ya karne ya 21, kamusi ya semi, kamusi za nahau, kamusi ya diplomasia, kamusi ya sheria, kamusi za tiba, kamusi Za Kiswahili, Kiswahili kwenda Kiingereza, Kiingereza kwenda Kiswahili. Sasa kuanza kusoma mambo yale ilinichukua kama miezi 6. Nasoma nimemakinika, ndio ile concentration sasa. Na nilipomaliza kusoma ile miezi 6, nikaanza kutondoa tondozi. Tondoa ni kuelezea mambo kwa uwazi wake, kwa sababu maneno ni kama basi, yanasafirisha hisia, yanasafirisha falsafa, yanasafirisha fikra. Kwa hiyo jinsi mtu anavyokuwa na maneno mengi, Zinat, ndiposa anaweza kuiwasilisha fikra yake kwa upana zaidi, ama mawazo yake kwa upana zaidi. Kwa hiyo mtu mwenye maneno haba, maskini wa maneno, huyo mtu
hataweza kusafirisha.
Umenielewa?
Nimeshakuelewa.
Umenielewa barabara.